Sawa, timu kubwa zinacheza na game plan. Si umeelewa eh? Zinacheza na game plan kama ulivyoona. Sawa, National Al Ahly kwanza wana wachezaji wakubwa. Sawa eh? Leo unapomzungumzia mtu kama kiungo aliyokuwa katikati ya Aliou Dieng, Valencia wanamtaka. Yaani kazuiliwa dili limezuiliwa jana. Baada ya maneno maneno ya Yanga kujitamba kwamba wamefanya usajili mzuri, usajili bora, kina Diaro Kamara, wale mabwana wakaamua wasitishe lile dili la kumpeleka ule mwamba Valencia, ikabidi abakie wapi? Kaongezewa mshahara, amebaki ndani ya klabu ya nini? Ya National Al Ahly. Ukiangalia pale mbele wameongeza, kuna yule Msebi aloingia pale na yule aliyotoka. Kwa hiyo unakuta National Al Ahly wana wachezaji ambao wana quality kubwa. Yaani wachezaji watatu wa National Al Ahly ni usajili mzima wa kikosi cha Yanga. Sasa unavyofikiria hapo utaenda kupata nini? Alafu ukiangalia kocha, aina ya kocha aliokuwa naye, katoka Kola yule kocha aliokuja ni mkubwa kuliko nani? Kuliko Kola. Kwa hiyo ni walimu ambao yani ule mchezo umechezwa na game plan. Kama uliangalia game plan ya National Al Ahly, walimwachia Yanga, walimsusia mpira kipindi cha kwanza, dakika 30 za kwanza Yanga walicheza katika vile vitu vitatu tunavyozungumza kimpira, yani commitment, space na nini na time. Yani Yanga alikuwa anajua muda gani ashambulie, muda gani ya defense, na ndio maana walikuwa na defense na watu watano kwa ajili ya kuzuia National Al Ahly asipate nafasi ya kutumia, na ndio maana hata attempt walizotengeneza National zilikuwa ni mbili tu, ile ya goli na ile nyingine iliyofanya nini, iliyopaa ya Aliou Dieng. Lakini ukija katika swala la kuchezea mpira katikati, Yanga walijaza viungo wengi kwa sababu walicheza na mabeki watano, viungo watatu, alafu juu akachezeshwa watu wangapi? Wawili. Kwa hiyo katikati National Al Ahly walikuwa na kiungo mmoja ambao ni Aliou Dieng, sawa, Emma Moshoeu alikuwa anacheza nini kwa juu, wakawa wamedhibiti ile eneo la katikati. Kocha alipobugi baada ya bahati mbaya kupatikana National kupata lile goli, kocha akajidanganya anawamudu nani National. Kwa hiyo kipindi cha pili akaja na format ya kutumia tena mabeki wangapi? Wawili. Akatoa beki mmoja ambaye ni Israeli Mwenda, akamsqueeze Jobu upande wa kulia. Kitendo cha kumsqueeze Jobu upande wa kulia ina maana akabakia katikati na Baka na nani? Na Mwamnyeto. Sasa kitendo cha kubaki Baka na Mwamnyeto tayari National hapa katikati wakawa wanapata gepu sasa za kutengeneza nafasi, especially kutoka kwa Emma Moshoeu na huyu nani Trezeguet. Namba 9 wao akawa amebaki amestiki tu pale juu. Kwa hiyo nafasi sasa zikawa zinapatikana pale katikati. Ikabidi sasa Duke Abuya aswitch, arudi acheze format ile ile, waforce wacheze format ya mabeki wangapi? Watatu. Ndio maana unakuta Abuya akawa anafutika anacheza katikati, wakawa tena mabeki watatu. Kwa hiyo hapa katikati nafasi ya Abuya nani aliokuwa na squeeze? Ndio National sasa wakalichukua eneo la katikati na ndio mechi ilipoishia hapo hapo. Ina maana mwalimu wa National Al Ahly ni mkubwa kuliko mwalimu wa nini? Wa Yanga. Kwa hiyo alimzidi mbinu, alimdanganya, akadanganyika, matokeo yake akaingia kwenye mfumo.
National kuwa nyumbani kunampa faida ya kushinda ikiwa Young Africans anaweza kuwa bora, maana hapa wanasema amecheza mpira mkubwa, anaweza kupata matokeo tarehe 30 katika visiwa vya.
Mimi asubuhi niliongea, wengi mliniona kama chizi, lakini niliongea sawa. Yanga anaenda kufa goli ngapi? Goli mbili. Sio kwamba goli mbili mimi mchawi, no, mimi naijua National. National anacheza kwa heshima na timu yoyote. Anakuachia mpira wewe cheza. Unaweza ukajikuta kama unajua. Sasa ile unajijua, yani National alivyo kama vile unavyomuona ule mdudu kicheche. Kuna mdudu fulani anakamata kuku anaitwa kicheche. Wanachimba shimo alafu anaweka makalio yake. Yale makalio yanakuwa kama yanachenga chenga fulani. Kuku akija pale anadonoa, anajua pale ni kichaka cha chakula vimaindi, akidokoa tu tayari anabanwa mdomo anaingizwa. Ndio National mpira wao wanavyocheza. Miaka yote National Simba ashacheza pale takriban misimu minne Simba anaongoza kwa nini? Kwa ball possession. Si umeelewa? Yaani ule ndio uchezaji wa National. Yaani anakulisha, wewe unajua ananilisha, kumbe anakuvizia, anataka kufanya nini? Akufanya kitu anachokifanya. Kwa hiyo National huwa wanacheza kikubwa, wanacheza kwa mitego. Sawa, kwa sababu wana mwalimu mkubwa na wachezaji wakubwa ambao wanaweza kuamua mechi. Nafasi walizozipata National ni tatu. Wametumia ngapi? Mbili. Ile moja ni umahiri wa Diarra ambayo alofanya nini? Aloenda akafanya nini? Akaitoa shuti lililopigwa na Emmanuel Atia, nani Elelman Atia. Sawa, ndio alolicheza. Kwa nafasi tatu goli ngapi? Hiyo ndio timu kubwa, na ndio maana wale mchezaji yoyote akiwafunga goli huwa wanaenda wanafanya wanamchukua, kwa sababu wale wanachotaka ni clinical finisher. Lakini kwa upande wa Yanga kilichokosekana ni matumizi ya nafasi, lakini wamecheza vizuri, wametengeneza nafasi ambazo zile mbili za kipindi cha kwanza, moja amekosa nani huyu Allan Okello Starboy, na nyingine ameikosa nani? Ameikosa nani? Max Nzengeli, ambao alikuja akipata tena nafasi kama ile tena kipindi cha pili akaja akapiga shuti, yule kipa akafanya nini? Akacheza. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu grade yao sawa ni grade B mpaka grade C. National wachezaji wao wote ni grade A. Leo angalia National, Emma Moshoeu yuko ndani, ndani kuna nani? Nje kuna nani? Kuna Elshat. Yaani uko nje acheze ambaye kanunua bilioni 11. Sio umeelewa? Angalia anatoka Emma Moshoeu anaingia nani? Yule amezuiliwa ametoka nani? Ametoka nani? El Hilal ya nani? Ya Saudi Arabia. Ndio amerudishwa kwa bilioni 9. Hebu fikiria, anakaa benchi yani anamsubiria Emma Moshoeu afanye nini? Acheze. Kwa hiyo wenzetu wana wachezaji ambao wana grade ya juu ambao ni grade A. Kwa hiyo ndio maana hata ukicheza nao Na ndio maana nikasema katika kile kiwanja asubuhi siliwaambia, kile kiwanja timu zilizofanikiwa kupata sare ni timu 4 tu tangu National ianzishwe icheze mashindano ya kimataifa. Simba pale ndo kapata sare katika mashindano ya African Football League 1-1. Simba anatangulia goli, goli linafungwa na nani? Azizi inatoka kwa Chama, goli anafunga Kanuti. Walokuja kupata sare tena pale wengine walikuwa ni nani? Bolis Dadi. Sare ya bila bila. Alokuja kupata tena pale sare Mamelodi Sundowns, sare ya 2-2. Alokuja kupata sare tena pale ni nani? AS Vita, goli 2-2. Goli la kwanza anafunga Mundele Masu, goli la pili anafunga Tuisila Kisinda kwa shuti la mbali. Kwa hiyo ndio timu 4 tu tangu National ianzishwe katika uwanja ule wanapata sare timu 4 tu katika kitabu chao.
JB, kwa Young Africans wamemsajili Okello, lakini pia vile vile na Depo, wakaunda tume wakaita PDD, ule utatu mtakatifu kama kipindi hicho kilivyokuwepo Liverpool. Unaona kuna kitu kimekwenda kuwalipa?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hawa wachezaji wetu sisi grade yao bado, yani na kushindana na timu kama National Al Ahly. Si umeelewa eh? Ukimwangalia Allan Okello uchezaji wake, speed hana. Ni fundi wa kuuchezea mpira, lakini ile speed kama vile unavyomuona anavyoipata, kwa sababu namba 10 sasa hivi unatakiwa kwanza uwe na jicho la tatu. Namba 10 ni mchezaji mwenye mambo manne. Kwanza anatakiwa awe na nini? Awe na forecast. Yaani ajue kabisa, awe na maono kwamba mpira huu nilioupata napeleka wapi au nafanya nini? Kipa amekaje? Umeona Trezeguet? Kaupata kachekecha moja kaka hivi kaangalia engo. Yule ndo namba 10. Ndo design ya kina Chama. Ndio maana tuambia tusimdharau Chama. Yaani Chama ndo kina Trezeguet. Wana jicho la tatu. Lakini mtoto kama Okello unapomchezesha namba 10 alisaidia tu katika kukaba kwa sababu bado energetic, na hata umeona alivyotoka Okello nafasi zikawa zinapatikana hapa katikati, wakawa wanashindwa kusaidia nini viungo, kwa sababu Okello alikuwa anashuka mpaka kwenye namba 8, wakati namba 8 anashuka kwenye namba 6, namba 6 alikuwa anaenda kuwasaidia ma center back. Sasa kitendo cha kumtoa Okello kumuingiza Pacome, Pacome ni individual skills, umeelewa? Anacheza mpira individual. Yaani yeye Pacome ni mzuri kwenye kutoa pasi, lakini swala la kusaidia kuzuia inakuwa kwake inakuwa nini? Inakuwa ngumu. Shida ndio ilipopatikana.
Al Ahly ni kipimo sahihi kwa Young Africans ama Young Africans waje waendelee kupambana na kina Mashujaa?
National Al Ahly kipimo chake sio nani? Sio Yanga. Si umeelewa? Yanga yeye ni kipimo, lakini National kipimo chake sio Yanga. National vipimo vyake Mamelodi Sundowns, Experience di Tunis, vile ndio vipimo vyao kwa sababu wana grade. Wote wana wachezaji wa grade A. Si umeelewa? Lakini kiuhalisia kwa sababu kikosi cha National Al Ahly mpaka jana, yani mpaka jana waliukiongezwa wale yule Mkolombia mmoja na yule mwingine ambaye alitoka si Serbia si wapi. Wale wawili tu peke yao wameongeza katika wameongeza bilioni 19 katika ile bilioni 95 tuliokuwa tunaitambua ambayo ni thamani ya kikosi cha nini? Cha Al Ahly. Kwa sasa hivi wanacheza na bilioni 114. Ndio kikosi cha National Al Ahly.
Kikosi cha Ahly ni bilioni.
Wakati sisi huku, sawa eh?
Cha Young Africans wanasema bilioni ngapi kwa 100?
Bilioni ngapi? 100 thamani ya klabu nzima. Yaani usajili wa wachezaji wa National Al Ahly unatoa bilioni 14 ndio thamani ya klabu ya Yanga. Si umeelewa? Huu ndio uhalisia wa mpira. Kwa hiyo hawa si tukishindana nao, yaani kufungwa goli 2, Yanga amefungwa goli chache, amejitahidi sana.
Bwana, kwa matokeo hayo unaona wanafuzu kwa ufupi tu.
Mimi nilishasema shika kauli yangu. Sawa? Yanga atakuwa ni sawasawa na mtoto ambaye amefanya ibada kuanzia utotoni mpaka miaka 20. Alipofika miaka 20 amekuwa mlevi mpaka anaingia motoni.
Young Africans.
Hey. Alafu mnyama sasa kesho. Yaani kesho ndo anaanza sala. Ataanza sala kuanzia kesho mpaka anaingia peponi.
Inshallah, shukrani sana.
Asante sana.